Karibu mfuatiliaji wa Buchosa Online TV niweze kukujuza zile habari ambazo zinakuwa zimetokea kitanzania lakini pia na kidunia. Lakini leo nitaangazia hapa hapa Tanzania na nataka nizungumzie issue ambayo imekuwa ni kubwa sana sasa hivi, ukiachilia mbali kwamba dunia tuko tunafuatilia vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia hapa hapa Tanzania kuna vitu ambavyo vinaendelea. Sasa nataka nikupe habari au nikupe mambo 10 ambayo yanamuhusu huyu mama ambaye anaitwa Diana Edward Bundala almaarufu kama Zumaridi au Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi kama anavyojiita kwamba ni Mfalme Zumaridi, Mungu wa chini ya jua. Unaelewa? Mungu wa chini ya jua. Nataka nikupe vitu 10 au mambo 10 ambayo uyafahamu kuhusiana na mama huyu. Namba 1, unaambiwa kuwa Mfalme Zumaridi ni mfalme wa kike. Unaelewa? Ukifuatilia katika maandiko lakini pia na hata katika vyanzo tofauti tofauti vya historia tunaona kwamba wafalme huwa wanakuwa ni wanaume na wanawake huwa wanakuwa ni ma queens. Unaelewa kwamba unakuta kuna mfalme na kuna malkia, maanake malkia anakuwa ni mke wa mfalme. Lakini kwa mama huyu inakuwa tofauti, yeye ndiye anajiita mfalme, so hatujui kwa mume wake atakuwa anaitwa nani, labda mwanaume wake anaweza kawa ndo anaitwa malkia. Lakini nitaangazia kwa huyu mama ambaye anajiita mfalme, amini akiwa ni mwanamke ambaye anajiita mfalme. Namba mbili, unaambiwa kwamba ushuhuda wa nguvu zake na cheo chake alivipata wapi? Kwa mujibu wa historia au kwa mujibu wa ushuhuda wake yeye mwenyewe pale kanisani kwake, mama huyu ambaye anajiita Mfalme Zumaridi aliweza kueleza kwamba aliweza kuoteshwa na malaika ambao waliweza kumtokea usiku alipokuwa amelala, walimtokea katika njozi, wakamuonesha, wakampa tunasema vision, wakamuonesha kwamba au wakamwambia kwamba lazima ajiite Mfalme Zumaridi na asitumie jina lake ambalo alipewa na wazazi wake la Diana Edward Bundala. Kwa hiyo akaamua kujibadilisha jina na kujiita Mfalme Zumaridi, Mungu wa chini ya jua. Kwa mujibu wa maelezo yake anasema kwamba alioteshwa na malaika usiku alipokuwa amelala na akaweza kupewa mamlaka hayo ambayo yeye anayaona ni mamlaka kuwa amepewa na Mungu. Sasa kwa nini ajiite Mungu wa pili au Mungu wa chini ya jua? Mimi sijui. Lakini namba 3, anaamini kabisa kupitia Yesu Kristo. Anaamini kwamba yeye ndiye Mungu wa pili. Ukimtoa Mungu ambaye tunamjua kuwa Mungu yupo, so yeye anaamini kwamba ndo Mungu wa pili. Aamini kabisa kupitia Kristo. Unaambiwa kwamba anasema kuwa zama za Yesu Kristo zilikwisha pita, yani kwamba Yesu alikufa, alikuja duniani, akafa, akafufuka, akawa ametoweka kabisa. Kwa hiyo manake akiwa na maana kwamba Yesu hatakuja kurudi tena duniani. Kwa hiyo yeye ndiye mfalme aliyekuja baada ya Yesu Kristo. Kwa hiyo haamini kabisa kupitia Yesu Kristo. Na unaambiwa kwamba hata zile sherehe ambazo huwa zinasherekewa na Wakristo wengine kama tunavyofahamu, kama vile Christmas pamoja na Pasaka, yeye huwa asherekei kabisa Christmas ambayo ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yeye huwa asherekei kabisa pamoja na ile siku kuu ya Pasaka. Wakristo watakuwa wananielewa sana. Unaambiwa kuwa yeye aamini kabisa kupitia Yesu Kristo, anaamini kuwa yeye ndiye Yesu au yeye ndiye Mungu baada ya Mungu tunayemfahamu. Kwa yeye ndiye Mungu, manake yeye ndo kachukua nafasi ya Yesu Kristo, kwamba Yesu zama zake zilishapita, kwa mimi ndo Mungu wa pili, Zumaridi, mfalme, Mungu wa chini ya jua. Hiyo ni namba 3. Lakini namba 4 ni Mungu wa pili, kama nilivyokueleza kwamba ni Mungu wa pili. Kwa yeye anachukua nafasi ya Mungu kiduniani. Huko mbinguni kuna Mungu, lakini yeye kiduniani anaamini kuwa yeye ndiye Mungu wa pili. Namba 5, anasujudiwa. Unaambiwa kuwa mama huyu ukifika pale kanisani kwake, watu huwa wanamsujudia kama Mungu. Utakuwa unanielewa, wanamsujudia kama Mungu. Unajua kwenye makanisa mengine tunaenda kuomba au tunapokuwa tunaenda kusali huko, tunaamini kwamba kuna wachungaji ndio wapo viongozi ambao wanatuongoza tuweze kumwomba Mungu. Tunafika pale tutaomba kupitia jina la Yesu Kristo, lakini pamoja na Mungu mwenyewe. Wakristo watakuwa wanaelewa. Lakini sasa kwa mama huyu ni tofauti kidogo. Ukifika kwenye kanisa lake ni lazima utaomba kupitia jina lake yeye. Hauwezi ukaomba tena kupitia ile tunasema kwamba labda katika jina la Yesu Kristo. Kwa lazima utasema ile katika jina la Mfalme Zumaridi, Mungu wa chini ya jua. Hauwezi ukasema tena Kristo. Kwa hiyo utaomba kupitia jina lake mama huyu ambaye anajiita Mfalme Zumaridi, mungu wa chini ya jua. Kwa hiyo anaabudiwa. Na unaambiwa kwamba kitu kingine ambacho kinaonekana kuwa cha ajabu zaidi kwamba anapokuwa anapita basi wale wafuasi wake huwa wanasujudu chini. Yaani ile kumsujudia huwa wanainama chini wakimsujudia, kama jinsi ambavyo tumeona kwa wenzetu wa Islamu wanavyokuwa wanaenda kuswali, wanafika pale wanasujudu, ile unainuka unasujudu. Kwa wale ambao wanafuatilia masuala misikitini huko watakuwa wanaelewa. So kwa mama huyu pia iko hivyo hivyo kwamba anapokuwa anapita wale wafuasi wake huwa wanamsujudia, yani wanainama ile kama wanaswali, ile kumtukuza kama ndo Mungu wao, wanamtukuza kama ndo Mungu wao. Kwa wale wote ambao wanaamini kupitia mama huyu, wanaamini kwamba yeye ndo Mungu na ndo yeye Mungu, amini ndo yule tunasema ndo deliver, ndo yule mtu ambaye anapeleka message kwa Mungu ili wao waweze kufanikiwa na vitu kama hivyo. Lakini namba 6, ana nguvu za giza. Hii imeonekana wiki hapa kwa wale ambao wanafuatilia sakata hili la huyu mama kwamba siku chache kabla ajaenda kukamatwa na polisi, polisi waliwahi kwenda pale kanisani kwake, lakini unaambiwa kwamba polisi walipoenda pale kanisani kwake kuna vitu vya ajabu ambavyo viliweza kutokea. Unaambiwa kwamba wale mitume au wale wafuasi wake wa huyu mama ambao walikuwa pale kwenye eneo au kwenye lile kanisa au kwenye ile nyumba ya huyu mama, unaambiwa kwamba wakati askari wamefika eneo lile, basi wale wafuasi wake walipandisha kama mashetani, ambao wao kwa tafsiri yao walisema kwamba wamepandisha, tunasema kwamba wamepandwa kiroho sasa, kwamba pale sio wao tena, kwamba manake anayezungumza pale ni Mungu wa chini ya jua ambaye ni Zumaridi mwenyewe, kwamba sio wao tena. Kwa hiyo walipandisha kama shetani fulani hivi, wakawa wanapiga kelele sana pale, na waliwafukuza wale maaskari kwenye eneo lile, na hawakuweza kabisa kufanya kile kitu ambacho walikuwa wamekusudia mpaka walipoenda kujipanga. Na baada ya tukio ambalo limetokea kwamba kuna mtoto ambaye alipotea na ikasadikika kuwa yuko kwenye kanisa hilo, ndo polisi wakachukua hatua za kwenda kumkamata mama huyo. Lakini before pale au kabla ya pale, kuna tukio liliwahi kutokea nyuma, polisi waliwahi kujipeleka pale, na kilichowapata walifukuzwa na wafuasi wa mama huyu, walifukuzwa na wafuasi ambao walikuwa wamepandisha mashetani. Kwa hiyo hii pia imetafsiriwa kuwa mama huyu pengine huenda anatumia nguvu za giza, kwa sababu style ambayo walikuwa wanaitumia wale wafuasi ilikuwa ni kama tulivyozoea huko kwa wale ambao tumefuatilia kuona hizi movie movie, ni kama style fulani ya kizombi zombi ile, yani watu kama wanakuwa kama wamedata fulani hivi, unaelewa. Sasa hiyo ni namba 6, lakini namba 7 ni utajiri wa huyu mama. Unaonekana kuwa wa ajabu na wa kutisha sana. Watu wanajikuta wanafikiria kwamba labda pengine huenda kuna biashara ambazo anakuwa anazifanya mbali na huduma yake ambayo anakuwa anaitoa. Unaambiwa mama huyu anamiliki pesa za Kitanzania bilioni 383. Lakini pia unaambiwa kwenye kanisa lake ameajiri watu ambao hawapungui 300. Na mbali na hivyo pia ana vyanzo vingi ambavyo vinamuingizia pesa. Ana magari ya kutosha, ana hoteli nyingi sana huko jijini Mwanza, ana gari za usafiri nyingi za kutosha pale jijini Mwanza, ana nyumba nyingi sana. Kwa hiyo ana vyanzo vingi sana ambavyo vinamuingizia pesa. Hii pia inakuja kutajwa kama ni sehemu ya kuonesha kwamba labda pengine huenda anajihusisha na ibada za kishetani, na ibada za kishetani. Lakini namba 7, anafanya biashara ya watu, na hiki ndicho kisa kikubwa ambacho kimefanya mpaka mama huyu akakamatwa hiyo tarehe 26 huko jijini Mwanza. Kwa wale ambao wanafuatilia kinachoendelea ni kwamba jeshi la polisi limemtuhumu mama huyu kwamba anajihusisha na biashara ya watu. Na unaambiwa kwamba jeshi la polisi au polisi walipofika katika eneo au katika makazi ya huyu mama pale kwenye kanisa lake, unaambiwa kwamba kuna watu ambao hawapungui 149 ambao wanapatikana katika nyumba hiyo ambao wamekaa tu bila kazi yoyote ile. So hii ikaogofya kidogo kwamba inakuwaje mtu unakaa na watu ambao unaambiwa kwamba inakadiriwa kwamba umri wao ni kuanzia miaka 4 mpaka 17, na ukiangalia miaka hii hapa ni watoto ambao wengine wanatakiwa wawe shule na vitu kama hivyo. Lakini sasa inakuwa ni kitu cha ajabu kwamba kwa nini anakaa na watu kwenye nyumba yake na hawafanyi kazi, wapo tu pale kwa ajili ya kumwabudu, kwa ajili ya kufanya huduma zake ambazo zinakuwa zinapatikana pale. Sasa hii imeonekana kuwa labda pengine huenda kuna biashara ambayo anakuwa anaifanya, ile huwa tunasema human trafficking, kwamba labda anafanya biashara ya kuuza watu, labda pia inawezekana ni sehemu ya yeye pia kupata mafanikio ambayo tunayaona. Lakini pia you never know, labda pia masuala ya kafara, watu wale wanaweza kuwa wanatolewa kafara na vitu kama hivyo. So vitu vingi sana Fikirika kutokana na hicho kitu ambacho kimeonekana kwenye kanisa lake au kwenye jumba lile ambalo anakaa mama huyu ambaye anajiita Mfalme Zumaridi. Kwa nini afuge watu kwenye nyumba yake, watu ambao wanaonekana kuwa ni wengi sana bila sababu yoyote ile? So kutakuwa kuna kitu, na ndo kosa ambalo limepelekea mpaka polisi wakamkamata, na mpaka sasa hivi ana kesi kama mbili ambazo ziko mahakamani. Kesi ya kwanza ndo hiyo, kukaa na watu ambao hana commitment nao, yani hana ile kwamba labda akawachukua kwa wazazi wao akiwa na kibali, yani ni ile mtu anamchukua mtu sehemu bila kibali, ni kama anamuiba. Kwa hiyo tayari ile ni kosa la kwanza ambalo pia atatakiwa kulijibu. Lakini kosa la pili ni kutokuheshimu mamlaka ya jeshi la polisi, kwamba unaambiwa polisi walipofika pale mara ya kwanza, kama nilivyokuambia, walizuiliwa na wakafukuzwa, lakini pia hata yeye mwenyewe alikuwa ni mkali sana kuweza kuwatii. Kwa hilo pia limetajwa kuwa ni kosa, na tutaendelea kukujuza pia nini ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na kesi ya mama huyu Mfalme Zumaridi. Lakini namba 8, haheshimu mamlaka. Ndo nilivyokuambia kwamba haheshimu kabisa mamlaka. Naamini kwamba yeye ndo mfalme, yeye ndo Mungu, so hawezi akaheshimu mamlaka yote, hawezi akaheshimu jeshi la polisi kwamba mimi ndiye Mungu, kwa hiyo nyinyi ni polisi tu, nyinyi ni binadamu tu, mimi ndo Mungu. Unaelewa? Lakini namba 9, kuzaliwa kwake. Kuzaliwa kwake kunaambiwa kwa mujibu wa maelezo ya mama yake mzazi wakati anatoa shuhuda kanisani, alisema kwamba mimba yake ilikuwa ni ya ajabu sana, kwamba wakati ameenda kujifungua madaktari, kwa mujibu wa maelezo ya mama anasema kwamba madaktari hawakuweza kumuona mtoto, yani ile kwamba labda ile wakati ameenda kujifungua sasa labda yuko katika kutaka ile labda kwamba sukuma mtoto atoke, lakini mtoto alikuwa haonekani tumboni, unaelewa kitu kama hiko, yani ikawa kama ni miujiza fulani hivi, lakini imeenda baadaye ndo ikaja ikagundulika kwamba alikuwa na mtoto. Kwa hiyo inasemekana kwamba hata kuzaliwa kwake kwa mujibu wa maelezo ya mama yake, hatuwezi kujua kama yatakuwa na ukweli, lakini kwa mujibu wa maelezo ya mama yake alipokuwa akitoa ushuhuda kanisani, alisema kwamba kuzaliwa kwa Zumaridi kulikuwa ni kwa ajabu sana, kulikuwa ni kwa ajabu sana, kulikuwa ni kwa ajabu sana. So nimeona nikupe vitu hivi hapa ambavyo vinakuwa ni sehemu ya kuonyesha yale mambo ambayo pengine huenda ulikuwa yafahamu kuhusiana na mama huyu ambaye anaitwa Zumaridi. Naelewa Zumaridi ambaye anajiita Mfalme Zumaridi. Endelea kukaa na Buchosa Online TV, nitakupa tena kitu kingine tena kuhusiana na mama huyu ambacho kitakuwa kimejili, ambacho kitatokea kwenye kesi yake na vitu vingine vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea kumuhusu mama huyu, nitakuwa mimi nakujuza kupitia Buchosa Online.